Kwanza leo na nimejumuika na familia yangu kubwa ya Bongo Flava, miaka 30 kumbukizi.
Chini kidogo mic jamani.
Lakini kama mnavyoniona sasa niko mtaani rasmi na tatizo letu limekwisha. Hatuna tatizo tena. Mahakama za Kenya zimetenda kwa weledi wake na zikatenda yaliyo mema. Kwa kweli Mungu abarikiwe sana, naye Mungu ametenda. Kwa hiyo lile tatizo halipo tena na sasa tuko free, tunaweza kuendelea na majukumu yetu. Lakini leo nina furaha sana, sitaweza kulizungumzia kwa ukubwa sana. Tutapata muda wetu mzuri, nyinyi ni familia yangu. Baada ya hii sikukuu ya Bongo Flava tutakaa chini tutalizungumza vizuri, lakini sasa niko timamu na niko free kuendelea na majukumu yangu.
Wewe ni mmoja kati ya wachonga barabara. Mziki huu huwezi kuzungumza kama hujamzungumza Matonya kwa namna yake.
Naam.
Leo unaingia ndani, unakwenda kuperform.
Shukrani.
Watu wategemee nini kutoka kwa Matonya? Muda mrefu watu walikuwa na kiu, lakini leo stage moja kubwa yenye klasi ya kwenu kabisa ambayo labda haikuwahi kutokea Tanzania misimu yote, sasa imetokea leo hapa Mlimani City. Nini anakwenda kufanya Matonya?
Leo tunaenda kuwapa kile ambacho wanastahili kupata kutoka kwa Matonya. Watapata kile kile ambacho kinastahili kupata na wanaelewa. Pia sio mvivu kazini, nafanya kazi kwenye viwango vilivyo bora, na leo ukizingatia ni siku yetu. Kwa hiyo leo najua ni siku kuu, kwa hiyo tutaifanya kwenye furaha kubwa zaidi na watu wataenjoy sana. Kwa hiyo waliokuwepo hapa na waliokuwa nje ya Mlimani City watapata taarifa. Siku ya leo ni siku ya kipekee kabisa, haijawahi na haitawahi.
Wewe binafsi itakuwa ni shabiki wa msanii mwingine kati ya wale ambao wamechonga barabara, unamsubiria nani zaidi uweze kumuona baada ya wewe kuperform, uishuhudie show yake, na ni kwa nini?
Mimi rafiki, kwa kweli watu wengi sana mimi nawasubiri sana. Nilikuwa nasubiri mtazamo ambao amefanya Fandesele, Professor J.
Nasema
Mungu ampe nguvu kaka yetu Professor na Tholo Thanks. Nilikuwa natamani hiyo, lakini namtamani Jemo na wengi sana, siwezi kuwamaliza, lakini wasanii wengine wakina Baisa, Dully Sykes, wakina Dudu, sijamuona muda mrefu brother yangu akifanya vitu vyake stejini. Wengi sana, wengi sana, natamani sana. Leo nitaenjoy sana.
Neno lako la usiku wa leo.
Tudumishe upendo. Kilichotufanya tuwe hapa leo ni upendo mkubwa. Tukiudumisha huu, tutakuwa matajiri bila pesa mfukoni.
Hongera sana na tunakutakia kila la heri.
Asante sana bro.
Tonya time.
Salute familia.
Moja moja.
Asanteni ndugu zangu.
Bora kila mtu akamate mua wake hapa.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.